Na vilabu vyote vya Tanzania visikie hii.
Hebu viambie vikusikie vilabu.
Na vilabu vya Tanzania vinisikie hii. Vikicheza na Simba Sports Club, vihakikishe kabla ya half time, yani timu hazijaenda half time, wamefungwa na Simba.
Wao wamefungwa.
Yaani wao wamefungwa mbili au tatu. Ukileta ujeuri half time bila bila. Kocha akaingia kipindi cha pili, akakaa kwenye benchi pale akaona unakaba sana, akazunguka kule nyuma.
Nyuma ya benchi la ufundi.
Nyuma la benchi la ufundi, akapiga sigareti yake ile, ana sigara moja hivi, sigara dole ile ndefu ile.
Inaijua ile kubwa ile.
Akarudi pale, litapigwa pila bange ujue kuliona duniani.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa A2Z TV? Karibu katika Voice of Fans, yani sauti ya shabiki, na ambapo napata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa timu tofauti tofauti, na wao wakipata nafasi ya kuzizungumzia timu zao. Na leo niko na shabiki Mafua, shabiki lialia, shabiki kindakindaki wa Wanalunyasi, yani Simba Sports Club, kutoka katika kiunga cha Kariakoo Msimbazi, Dar es Salaam. Karibu fuatilie tukienda kuyaangazia yale machache. Kamela, mambo vipi?
Mambo safi, niambie.
Harakati.
Harakati hivyo hivyo.
Bana, jana umetupanga sana, umemjaza kocha kwamba bana Luis Enrique ndo aliambia mchukue yule, lakini mwisho wa siku hajatambulishwa kama kocha, wamemtambulisha kama meneja wa timu.
Luis Enrique. Kocha. Unajua sasa nikwambie kitu kimoja. Watanzania hawajaona. Mechi na Gaborone hapa kwa Mkapa, nani amesimama kwenye benchi?
Ye mwenyewe.
Yeye mwenyewe Pantev. Mechi ya ligi kuu za Gaborone nani kasimama kwenye benchi?
Ye mwenyewe.
Yeye mwenyewe Pantev, si ndio? Sisi Simba yule kocha wetu amekuja hapa Tanzania. Simba unajua Simba ni Simba Sport ina watu wasomi sana. Simba Sports Club tofauti na Utopolo inaendeshwa kimiamko. Simba tunaendesha klabu kisomi na watu wanaingia kwenye huo usomi wetu. Nikupe kwamba klabu inaendeshwa kisomi. Nikupe kwamba klabu ya Simba inaendeshwa kisomi. Twende kwenye swala la jezi. Utopolo wakatoa majezi yao matambala, Simba Sports Club ikavujisha jezi. Sio kwamba watu wamevujisha, Simba wenyewe tukaweka zile jezi.
Kumbe wenyewe mlivujisha ile.
Wenyewe tulipoweka zile jezi, jezi za Utopolo zikawekwa kapuni, mada nzima ikanaongolewa jezi ya nini? Ya Simba Sports Club.
Ya Simba iliyokuja.
Si ndio iliyokuja na kutoka ikatoka hiyo hiyo na mpaka sasa hivi hazionekani. Yaani kupata jezi nyekundu sasa hivi ni bahati nasibu, umecheza kamari jiji. Kuipata jezi ya Simba nyekundu ni bahati nasibu. Sasa umekaka mkeka jiji. Umeelewa? Issue ya Simba ikatrend sana. Kocha Simba Sports Club ana vigezo vyote. Simba sio kwamba pale uongozi hawana akili. Uongozi wa Simba wenye akili na watu wanacha kisomi. Tunachofanya kwa tunamkuza kocha wetu.
Kumbe mnamkuza hapa.
Yaani yote sio ana vyeti si nini? Tunamkuza. Yaani watu wamuongelee Pantev. Ndio maana sasa hivi habari nzima sio Follows tena Minuno. Follows Minuno amekwisha, habari nzima duniani ni Pantev. Kila mtu Pantev, kila mtu Pantev, kila mtu Pantev. Huyu hana vyeti, huyu sio meneja mkuu. Ulaya kocha anasema meneja. Na Simba sasa hivi tunaenda kisomi, kocha wetu tunamuita meneja mkuu.
Kwa hiyo sasa mnafanya kama wanavyofanya Ulaya.
Meneja Pep Guardiola, meneja Luis Enrique, meneja Ruben Amorim. Kwa hiyo Simba tuna meneja Pantev, Dimitar Pantev ndio meneja wetu pale.
Kama mmeiga mifumo ya Ulaya, tunatamani tujue ni nani kule Ulaya amewashauri mwanze kutumia mfumo.
Sisi Simba sasa tuna ushauri, tunachukua ushauri kwa klabu yenye mafanikio. Tumeangalia PSG wamekaa zaidi ya miaka 18 hawana UEFA, zaidi ya miaka 20 sijui. Kwa hiyo Simba tumeenda pale, mmeshukaje haraka ya makombe chapchapo na mpapata mpaka tuzo ya Ballon d'Or.
Hapo PSG ya.
PSG hapo wakatuambia tunaendesha klabu hivi hivi hivi. Ndio tunachukua mfumo hiyo mwaka huu tunayo pale. Ndio maana kwa mwaka huu za ndani nakupa. Tumechukua kocha Bela Dimitar Pantev wa kutugea Champions League. Yaani klabu bingwa Afrika inatua Simba msimu huu.
Kwa kifupi PSG ndio wamewaambia msimuite kocha, muiteni meneja.
Sio sasa hivi watu watumia neno kocha. Neno kocha anatumia Utopolo na viongozi wao. Simba Sports Club inaitwa kisomi, tunatumia neno meneja. Yule ana vyeo vyote unavyojua wewe. Yule ana leseni zote ambazo unasema wewe. Anakaa mechi za ligi za Gaborone na amekaa Benjamin Mkapa pale na Simba Sports Club na anaelekeza. Ingieni hivi, dribble mali hivi. Ndio kocha wetu pale Dimitar Pantev. Na ndio maana nakwambia msimu huu. Sawa. Klabu yoyote inayocheza na Simba Sports Club after ikiingia tu kipindi cha kwanza haihakikishe imefungwa. Na hapa ndani.
Kwamba huu ni ushauri unaotoka.
Yaani klabu inayocheza na huu ni ushauri na wapa na vilabu vyote vya Tanzania visikie hii.
Hebu viambie vikusikie hivi vilabu.
Na vilabu vya Tanzania vinisikie hii. Vikicheza na Simba Sports Club vihakikishe kabla ya half time, yani timu hazijaenda half time wamefungwa na Simba.
Wao wamefungwa.
Yaani wao wamefungwa mbili au tatu. Ukileta ujeuri half time bila bila. Kocha akaingia kipindi cha pili, akakaa kwenye benchi pale akaona unakaba sana, akazunguka kule nyuma.
Nyuma ya benchi la ufundi.
Nyuma la benchi la ufundi, akapiga sigareti yake ile, ana sigara moja hivi, sigara dole ile ndefu ile.
Inaijua ile kubwa ile.
Akarudi pale, litapigwa pila bange ujue kuliona duniani. Nakwambia
Kwamba mambo yakishakuwa magumu huwa anazunguka nyuma ya benchi la ufundi.
anazunguka nyuma, anakupigia ule msigareti wake mkubwa ule. Akisha upiga ule anakaa kwenye benchi. Unapigwa pila bange ujue kuliona. Yaani utapelekwa wewe utachoka mwanzo mwisho.
Si unaona Simba kipindi cha pili walivyokatika.
Kipindi cha pili katika kweli.
Madogo amerudi kwa hasira. Yaani unapigiwa wanafika Diloko kuchukuliwa vile kuna mishwa nyasi.
Wanafika kweli kweli.
Rushine Diloko alinamishwa nyasi kwa Mkapa.
Alizalilishwa.
Wachezaji wameambiwa kabisa oya, tunaingia kipindi cha pili, kocha akachanganyikiwa, asabu linapigwa pira bange, pira ganja, pira Rastafari. Pira la Kiamerika ndio linapigwa pale sasa, pira la Jamaica.
Tumeona wakimtania wanasema huyo kocha wenu inatakiwa kwanza kabla hajaingia hajaanza kufundisha timu anataka muwekee bili ya shisha pale kitambaa.
Nisikilize. Kocha kwanza alivyokuja ametoa oda yake. Sigara zake zitoke Dubai, Saudi Arabia. Sigara ya kocha wetu inapanda ndege. Sio sigara ya kocha Minuno. Unajua anavuta bange Minuno naye. Sasa yule anavuta bange za Sinza, bange za bei rahisi.
Acha bana.
Kocha wetu atachukua sigara zile original zenyewe. Atakaa kwenye benchi. Watapigiwa pira la ajabu sana msimu huu. Dimita kwanza amekasirika, cha kwanza kumwambia hana vyeti. Anataka aanze na wao ambao wamesema hana vyeti.
Kwamba naanza na wao wenyewe.
Unajua Ally Kamwe anauchoma uongozi wake na klabu yake. Kocha anamuona anavyoandika yale maneno. Mimi nakwambia Yanga wakileta timu na kocha huyu wa Simba Sports Club, kocha mwenye hasira, kocha matatu, kocha cigarette. Mimi nakwambia Yanga mwaka huu atapasuka sana kwa Mkapa.
Acha bana.
Nakwambia.
Hebu kwanza hapo umesema Yanga watapasuka sana. Natamani uwashauri hawa Yanga ambao tunajua tarehe 13 Disemba mtaenda kukutana pale. Tunataka uwape ushauri kuelekea tarehe 13 Disemba.
Mimi nawapa ushauri mashabiki wa Yanga na viongozi wao. Cha kwanza kwanza Baka yupo. Wajue kabisa beki atakao dabi ni Mwamnyeto Bakari na Dickson Job. Sawa? Hapo nakuwekea half time Jonathan Sowah. Anawakimbiza Jobu na Bakari Mwamnyeto wanachoka balaa. Alafu Selemani Mwalimu uko nje, Dese Mukwala anataka ingie. Mimi nakwambiaje Mwamnyeto atachoma 3-4. Ndio maana nakwambia Yanga Afrika msimu huu na kocha tulionaye huyu pila tatu, pila bange litatua pale Simba Sosi. Yanga msimu huu nakwambiaje half time hakikisha na Simba ashafungwa chuma 3. Akileta mlegezo aseme cha pili atapasuka sana msimu huu.
Kwamba
Nakwambiaje Yanga kwa kocha huyu hapa na Yanga kocha wao yule pale. Msimu huu Yanga anapiga nje ndani.
unapiga nje ndani.
Dimitar Pantev amesemaje? Asipomfunga Yanga mechi nje ndani msimu huu aulizwe yeye na aache kazi leo leo.
Kashafunga mara 6 huyo Yanga.
Ndio maana alilia juzi kuona tumefungwa Simba mara 6 na Yanga amelia.
Aliliaje?
Ameangusha kilio kikubwa sana. Yaani moja yule akasikia hey! Yaani hasira, akauliza hebu leteni hizo klipu za mpira.
Acha.
Akasema mpira gani anawafunga huyu? Mbona anacheza pasi za magumashi? Eleweki pasi inawekwa wapi? Mnafungwa mara 6. Kocha ana hasira kwa mkataba wote uliosaini amesema kwamba atawafunga Utopolo msimu huu nje ndani. Akiwafunga chini ya goli 4 aulizwe yeye. Sio kushinda mechi. Amesema hivi, nikimfunga Yanga chini ya goli 4 niulizwe mimi. Kwanza atatulipia kisasi cha kupigwa chuma 5. Dimitar Pantev atakilipa. Hii raundi hii hapa ambapo Baka yupo anakosekana. Yanga atakufa chuma 5 na Dimitar Pantev. Nakwambia nakupa za ndani. Alafu raundi ya pili Dimitar Pantev atacheza kwa heshima ya soka, Yanga atakufa chuma 3. Yanga msimu huu anapasuka mechi zote.
Hiyo kwa heshima ya soka.
Heshima ya soka, heshima ya mpira. Dimitar Pantev atampiga chuma 3. Ndio maana nakwambia msimu huu wote Yanga atapasuka. Kwa huyu kocha.
Hiyo dabi naenda kuiona ikiwa ya moto kweli kweli.
Dabi ikiwa ya moto, dabi ikiwa ni nguvu, kocha ana hasira kwa sababu gani? Kaonyeshwa makablasha yote kwamba nyie mlipigwa mara 6 na huyu hapa mimi napiga mara 10. Yaani miaka 10 Yanga atateseka kwa.
Kwa hiyo saizi pale kocha mkuu ni nani pale Simba?
Nisikize, sisi Simba tushatoka mambo ya ukocha. Sisi tunamtambulisha mtu kama meneja, tupo kama mambo ya Ulaya.
Kwa nataka kutuambia saizi
Anaitwa meneja Dimitar Pantev, sio kocha Pantev.
kwa nataka kutuambia saizi Selemani Matola anaitwa assistant manager.
Meneja. Yaani meneja msaidizi wa Pantev Dimitar.
Huyo nani?
Selemani Matola. Na kaja na benchi lake lote. Yaani kaambiwa aje tarehe 6, yeye kaja leo na mazoezi yanaanza leo. Kwa ajili ya kuwakabili.
Kwa hajataka kuchelewa kabisa.
Nisikilize. Kwanza kashasema nimewakuta kileleni na masheti yake aliyosema atawatubakisha kileleni pale pale tulipo. Sisi tunaongoza ligi, baridi kali kule juu. Tunavaa masweta sasa hivi kama hivi na hili jua. Tuko juu kileleni ya msimamo wa NBC Premier League. Na kocha amesema atatubakiza pale pale msimu huu. Apoteze hata mechi hata moja. Akipoteza mechi yoyote aulizwe yeye amesema. Yoyote atakuja mbele ya Simba sasa hivi atapigiwa mpira pira tatu. Pira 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 shisha, pira ganja, pira cigarette. Hilo pira achana nalo, Bundesliga hiyo.
Bundesliga.
Muda wote unakimbizwa, unatamani mpira uishi.
Sawa bana, mimi naomba nikushukuru kwa muda wako. Tumepata kuyazungumza mengi sana ya kimichezo. Bana, mtazamaji wa A2Z TV ambao ukifuatilia haya mahojiano umependezwa na nini na kipi hujakipenda, unaweza ukaweka kwenye sehemu ya comment section hapo. Hii ikoje ikoje? Tukutane kwenye sehemu ya comment section. Till next time, bye bye.